Amewahi kuifundisha klabu ya Crystal Palace, na stori yake kubwa, huyu ni kocha ambaye amewahi kufanya maamuzi magumu kwenye klabu kutokana na ndoto ambayo mke wake ambaye anafahamika kwa jina la Sharon alikuwa akiota. Sasa hapa turudi mpaka mwaka 2010 kwenye mechi ya kombe la FA nchini England, wakati Crystal Palace wametoka sare mechi ya kwanza dhidi ya Wolverhampton. Wakati huo Wolves walikuwa wanashiriki ligi kuu nchini England, alafu wale Crystal Palace walikuwa wanacheza ligi daraja la kwanza ama kwa jina maarufu ikifahamika kama Championship. Sasa wakati huo, wakati wamekutana, mechi ya kwanza imesha sare, mechi ya pili ya marudiano iliyopangwa kuchezwa kwenye uwanja wa Selhurst, uwanja ambao anautumia Crystal Palace kama uwanja wake wa nyumbani. Crystal Palace walikuwa wanapitia wakati mgumu, timu ilikuwa haina fedha, alafu siku za mwisho dirisha kufungwa la usajili wakampoteza mshambuliaji wao Victor Moses akaenda Wigan Athletic ambayo yenyewe ilikuwa inacheza ligi kuu nchini England. Sasa bwana, wanaenda kwenye mechi ya marudiano na wale Wolves. Basi bwana, unaambiwa kocha wa Crystal Palace wakati huo Neil Warnock, yeye alikuja akafanya maamuzi dressing room, wachezaji wote walishangaa. Akawaambia leo beki namba 2 wa timu yangu Danny Battlefield utacheza kama mshambuliaji, na hii ni kwa sababu mke wangu ameniambia ameota Danny Battlefield atafunga goli la ushindi kwenye mechi ya leo. Wachezaji wakaona maajabu, huyu anamchezeshaje beki namba 2 anaenda kuwa striker? Kweli bwana, kwenye ile mechi dhidi ya Wolverhampton, yule beki wa kulia wa Crystal Palace ambaye alipandishwa kwenda kucheza mshambuliaji wa kati kwenye ile mechi, Danny Battlefield, akafunga hat-trick. Tena sio tu hat-trick, perfect hat-trick. Alifunga kwa mguu wa kulia goli moja, goli moja akafunga kwa mguu wa kushoto, goli nyingine alifunga kwa kichwa. Kwa hiyo alifunga perfect hat-trick kwenye dakika 6 na sekunde 48. Akaisaidia Crystal Palace wakaifunga timu ya Wolverhampton ya ligi kuu goli 3-1 kwenye mechi ya kombe la FA ya raundi ya 4. Na toka pale wachezaji walivyorudi vyumbani wakawa siku nyingine wanamtania mwalimu, kocha, leo vipi, mimi naanza au sianze? Mkeo leo ameotaje? Lakini baadaye kocha alikuja kutoa siri kwamba mke wake alikuwa mara nyingi akimsaidia kufanya maamuzi kutokana na ndoto zake. Na mchezaji mmoja ambaye aliwahi kufundishwa na huyo kocha Neil Warnock aliwahi kusimulia, ambaye anaitwa Ambrose, anasema yeye kuna siku pia alikuwa ni regular starter ambaye anaanza sana kwenye kikosi, ila hiyo siku akashangaa kocha anamwambia, wewe leo hautoanza, ataanza mchezaji mwingine kwa sababu mke wangu ameota mchezaji mwingine atatusaidia kwenye mechi ya leo. Na kweli yule Ambrose ile mechi aliyokuwa benchi, yule jamaa aloingizwa ambaye sio regular starter ndo alifunga goli hilo hilo moja ambalo lilisaidia Crystal Palace ikashinda ule mchezo. Kwa hiyo Neil Warnock anatajwa kama miongoni mwa makocha ambao mara nyingi amekuwa akifanya maamuzi kwenye kipindi chake akiwa mwalimu kutokana na ndoto ambazo mke wake anayeitwa Sharon anakuwa ameota.
Sawa. Hilo ndo kibwagizo cha siku ya leo. Tukutane kesho Jumatano, na tutakuwa na vitu vingi sana tutakavyovizungumza hapa ndani ya Bao la Asubuhi. Kumbuka kwamba tunayo mengi, lakini pia Msho yuko hapa na amehakikisha kwamba kila mmoja asubuhi ya leo si tu kipindi bali amepata pia na pesa, ameondoka na maokoto. Lakini usisahau kesho tuna story ya Nation hapa ndani ya Bao la Asubuhi. Ilikuwaje, iliyokolewa na nani, tutakuja kusikia hapa. Naitwa Irene Kilango. Alikuwepo hapa Nation, lakini pia Cholo Tingano producer, lakini pia Upete na Chisano. Nikutakia asubuhi njema. Bye bye.